Sisi tunaamini kwamba uchaguzi wa tarehe 17 Februari tutashinda. Hesabu zetu tulizo nazo kuanzia chini mpaka kwenye vituo, mpaka kwenye kata, mpaka kwenye majumuisho, tunashinda kwa zaidi ya asilimia 60 ya kura zote. Na ripoti ya CCM, huyo Polepole anapiga kelele, ripoti yake tunayo. Ripoti ya CCM ambayo tumeinasa inasema uchaguzi huu wanashindwa kwa asilimia 64.8. Na ripoti ya CCM ni ripoti ya usalama wa taifa. Kwa hiyo taarifa tulizonazo ni za uhakika. Hao wapiga porojo, si unasikia? Kwa hiyo katika uchaguzi huu CCM wanategemea mkurugenzi wa halmashauri ya Kinondoni na jeshi la polisi. Basi. Na Msigwa na Heche wamesema tumekuja hapa kulinda kura na kuhakikisha tunatangazwa kuwa washindi. Na sababu za kushinda kwa mujibu wa ripoti ya CCM ni kwamba Mtulia alishushwa kutoka Ikulu, kwamba mchakato wa kura za maoni haukufanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kinondoni, kwamba hata matangazo ya kutafuta mgombea wa ubunge katika jimbo la Kinondoni hayakutolewa, kwamba halmashauri kuu ya taifa na kamati ya siasa ya wilaya Kinondoni haikukutana kupitisha jina la mgombea, kwamba kamati ya siasa ya mkoa na halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Dar es Salaam nayo haikukutana kujadili na kupitisha jina la mgombea, na kwamba kamati kuu ya CCM nayo haikukutana. Ndiyo maana Abdulrahman Kinana na Philip Mangula hawaji kwenye kampeni za CCM, wamesusa kushiriki uchaguzi. Ripoti ya CCM inaainisha makosa waliyofanya na wanasema uchaguzi huu kwao ni mgumu kuliko walivyotarajia. Katika muktadha huo na jinsi tulivyojipanga na wabunge zaidi ya 50 waliopo Kinondoni kutoka majimbo mbalimbali na madiwani na viongozi wa majimbo na wilaya na mikoa, tuna uhakika CCM inaondoka asubuhi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunataka kuja Kinondoni, tumekuja Kinondoni kuhakikisha mtuunge mkono, mkapiga kura siku ya tarehe 17, na kwa kuwa ni siku ya ibada kwa madhehebu mengine, muamke mapema mkapiga kura, mkimaliza mkaswali, mrudi kwenye vituo, mlinde kura zenu hadi mshindi anatangazwa. Habari ya Polepole kuambia polisi ndio walinde kura, eti sisi tusilinde kura. Kila mtu analinda mali yake, na hiyo ni mali yetu na tutailinda kwa gharama yote ile. La mwisho, wanasema kwamba eti Magufuli amefanya mambo mengi mazuri, na kwa hiyo yeye Mtulia anamuunga mkono. Mimi nataka nimpe mfano wa Kinondoni. Kinondoni Magufuli amekuja kuzindua ujenzi wa majengo pale nyuma ya manispaa, mpaka leo majengo hayajajengwa. Magufuli ameshindwa kulipa fidia ambayo Benki ya Dunia imetoa mkopo kwa serikali ya Tanzania ya kujenga na kupanua mto Ng'ombe unaoanzia chuo kikuu cha ardhi hadi Ananasifu kwa Mzee Mengi kule chini, ili wananchi wanaokumbwa na mto huo waweze kulipwa fidia, waondoke katika majumba yao. Benki ya Dunia ipanue mto Ng'ombe.
Serikali ilipe fidia ya bilioni 14. Sisi katika halmashauri ya Kinondoni wakati huo tukaidhinisha halmashauri ikakope benki ya CRDB. Mpaka leo Magufuli amekataa kulipa ule mkopo, kuidhinisha mkopo, anataka wananchi wavunjiwe. Tumesema havunjiwi mtu bila kulipa fidia. Kwa hiyo ndugu zangu, tukatae ulaghai wa CCM, tukatae ulaghai wa Mtulia, tusimame na wananchi wa Kinondoni, tusimame na Salum Mwalimu kuhakikisha tunashinda uchaguzi wa tarehe 17 na tunatangazwa kuwa washindi. Na haki ya Mungu, tunajua njama zote wanazofanya na mipango yote. Tusipotangazwa, mkurugenzi atabeba dhamana ya kitakachotokea, sio sisi Chadema. Nina mengi lakini muda sio rafiki.